Hello guys, once again welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, kuna a video yenye imekuwa ikitrend sana online about this lady alikuwa kwa club na a certain guy, of which inasemekana huyu msee mwenye alipost video ya huyu dem ni a certain doctor, amekuwa akiwork majuu US, but alikuwa amekuja Kenya because of holiday, December holiday ama Christmas holiday, so alikuwa hajarudi bado US. So this guy alidecide kuharibia huyu dem jina, hivyo ndio naweza sema, cause alimfungua nguo live kwa club watu wakiwa like, aka expose huyu dem akiwa uchi, and it's not a good thing, cause najiuliza huyu msee pia ako na mtoto dem ama ana expect kuzaa mtoi dem, ama kama ako na sister inafaa by now akuwe amechukuliwa hatua, cause hata kama mtu ni mlevi, si ati juu mtu ni mlevi ama umemlipia pombe utake advantage of him or her kwa sababu tu ana pesa ama umembuyia pombe to the extent that ajielewi. So you just record random video, then you decide kupost kuaibisha huyu dem, cause si huyu dem tu peke yake ameaibika, ni mpaka familia yake. Kumbuka huyu dem pia ako na brothers, huyu dem ako maybe na boyfriend somewhere ama husband ama babake ako somewhere. So akiona video kama hiyo, like atashikwa na stress ama atakuwa na fikra mingi zaidi. So msee inafaa achukuliwe hatua, but on the other sides pia ladies inafaa wajiheshimu kidogo, cause hautakuwa tu unaenda somewhere unalewa to the extent that haujielewi fiti, then unakubali someone tu mwenye umemeet maybe random kwa club aanze kukushikashika akikuharass cause tu maybe amekulipia pombe ama amekufanyia certain favor. So ladies pia should be careful, sababu tuliona huyu dem pia alikuwa hadi mpaka hajavaa panty ndani kwa hiyo video ukiona, of which siwezi post hiyo video yote hapa YouTube kwa sababu itapigwa strike na YouTube because of YouTube rules. But ladies pia inafaa wajiheshimu, si kuvaa tu vitu zenye zinawa expose to the extent that men wanaanza kulust over them. So it's high time ladies wajiprotect, cause kuna some good men, yes, but kuna wale wanaume wenye ni wabaya to the extent that wanaweza kurape ama wanaweza kufanyia kitu mbaya. So by the time unajua utakuwa umefanyiwa vitu mbaya, maybe umepewa ugonjwa mbaya ama umededi. So it's high time ladies wajiprotect pia, and at least ukienda somewhere like club ama place yenye watu wanajibamba, inafaa uende na rafiki yako ama someone close mwenye kama umelewa ama kama uko high atakusaidia kukuprotect na kukuwekea security. Si kila time unaenda kupiga sherehe peke yako kwa sababu tu someone amekupatia cheap money, tuseme kitu kama 2K ama amekulipia Uber. That's not good. People should take care of themselves. Then the other thing, ladies, inafaa before mtu akuguze, make sure huyu ni mtu wako, maybe your partner, maybe mtu mmejuana for long, so you have one or two things with him or her. So si kila time kukubali tu mzee anakuharass kwa sababu ya small small money. And also ladies should work hard ku avoid embarrassment kama hizi, 'cause I'm sure a high class lady mwenye anafanya kazi yake ama mwenye ako na pesa yake hutampata club akishikwashikwa hivi cause ako na pesa yake ama ako na some small to cash. So ladies pia should work hard, wasitegemee tu doo za watu wengine, sababu ukitegemea pesa ya mtu mwingine atakutumia vibaya, cause at the end anajua tu ni yeye atalipa bills, ni yeye atalipa Uber, so atakutumia tu vibaya akijua huyu dem hakuna place atampeleka. So dem kama huyu mwenye amekuwa akitrend ni one of the many cases zenye zina happen up to now. Kuna many ladies wanapitia vitu kama hizi, hawasemi ama hawacomplain because tu hawana pesa ama wanatry kusurvive na kulipa bills zao ama kulipa rents zao. So usikubali kutumika ama usikubali tu mtu akuharass because of few money ama few coins. Remember uko na family, remember uko na friends, remember uko na watu wanakutegemea na wanakuangalia. So it's high time pia ladies wajichunge tu.